Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Dada yetu alifariki au mdogo wetu alifariki, nilikuwa nampenda sana.
Sielewi kilichotokea. Hivi nyinyi mmeipeleka wapi maiti? Mmeipeleka wapi maiti? Alafu mnanitazama kama nini?
Usiwe na wasiwasi. Sawa. Sisi tumetoka tumekuacha ndani ya nyumba. Haiwezekani turudi tukute haipo. Alafu nilikuwa nampenda sana Baraka. Baraka. Baraka.
Oe.
Angalia.
Usinisonte kidole.
Na nitakusontea zaidi ya vidole.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Mimi wakati mnaingia humu ndani, mimi natoka humu naenda kuongea na simu nje. Narudi nakuta maiti hamna, alafu mnaniambia nini? Alafu sisi tuheshimiane.
Tumemwacha nani ndani? Tumemwacha nani ndani?
Tuheshimiane. Alafu mimi ni mkubwa.
Tumemwacha nani ndani? Tumemwacha nani ndani?
Umeelewa? Nyinyi ndio mtakuwa mmeipeleka mahali.
Baraka, tumekuacha ndani.
Nawauliza maiti iko wapi?
Nimekuacha ndani na maiti, sawa? Nimetoka nje narudi ndani maiti haipo. Wewe ndio utuambie maiti iko wapi. Usiniletee letee tu maneno yako ya kipuuzi hapa.
Nawauliza maiti iko wapi?
Alafu umetulia tu. Hutaki kujua dada yako yuko wapi, umetulia.
Mimi sio kwamba nimetulia. Afu wewe kaka, kuna kitu unajua wewe. Kwa sababu kuna siku nimekuta unaongelea kwamba maisha magumu uende kwa mganga. Umekaa kafara wewe.
We tena kwa nini? Acha taratibu ya.
Mtakasiko.
Ewe mzimu Pakajuka la Mtakasiko, nimekuja hapa mimi.
Na shida kubwa sana na hali mbaya sana ya kimaisha. Ninaomba mzimu wa Pakajuka la Mtakasiko unisaidie niweze kuondokana na hali hii ya umaskini.
Yaani na hali mbaya ya kimaisha, nimekuja hapa kwa mzimu wa Pakajuka la Mtakasiko.
Hata kula yangu inanishinda, hali yangu ni mbaya sana.
Ninaomba unisaidie niweze kuondokana na hali hii ya umaskini. Umaskini nimechoka. Na hali mbaya, kula yangu inanishinda. Naomba mzimu wa Pakajuka la Mtakasiko unisaidie.
Niweze na mimi kuwa tajiri kama matajiri wengine. Ewe mzimu wa Pakajuka la Mtakasiko, naomba unisaidie.
Sawa sawa, nimekusikia, nimekusikia vizuri sana. Na hakikisha nitakusaidia. Utaondokana na umaskini, utakuwa tajiri mkubwa sana. Lakini kazi moja tu ambayo nataka nikupatie, kanitafutie mwanamke ambaye amekufa akiwa mjamzito, kiume chake nakitaka kukutengenezea dawa na utakuwa tajiri mkubwa sana. Umesikia? Toka mara moja.
Tulia.
We,
Wewe.
Tulia basi wewe. Asante gani kwa heshima hapo.
Tamuua huyu, tamuua.
Naomba heshima iwepo. Naomba heshima iwepo hapa.
Mwambie, tamuua.
Tulia.
na wewe usinishike.
Tamuua, tamuua.
Ugomvi wa nini ase?
Tena usisogee kwangu.
Hapa tunachanganyana hapa hata tuelewe. Alafu majirani wako huko nje.
Nitamuua mimi.
Majirani wako huko nje tunaibisha
Utamuona
Mimi hapa nitakuua
bwana.
kwa taarifa yako.
wewe.
Nitazika hapa, nitazika wawili, nitakuzika wewe,
Acha basi sikia. Sikiliza basi. Naomba
Kumbe unijue
nitakutishia na
mheshimu. Naomba
vizuri.
kuheshimu.
mheshimu.
Kumbe unijue vizuri.
Majirani huko nje watatushangaa.
Sasa mimi kama utanizika, mimi ndo nitakutanguliza na tena nitajua
Chawi mkubwa wewe,
Basi naomba nyamazeni
nitakufikia.
mshirikina
kwanza.
Kumbe unijue wewe.
wewe, una haya.
Nyamazeni niwaambie kitu. Ngoja tafadhali basi. Shikilia mimi. Baraka, naomba mnisikilize.
Mwambie, ongea na dada yako.
Naombeni kwanza mnisikilize. Sawa? Mambo ya kuaibishana hapa tunaaibishana hapa. Tafadhali naomba mnisikilize. Unajua kabisa, sikiliza. Ase. Tuwe na heshima.
Mwambie asinichoke.
Kelele.
Sawa, tulia sasa. Mbona ugomvi siuelewi? Mimi mwenyewe sielewi.
Ongea na dada yako sasa.
Tulia sasa, naongea na wote, sio naongea na yeye mwenyewe. Kitu nachotaka kukueleza. Majirani huko nje wanajua kabisa. Niliwaambia kwamba maiti ipo ndani. Sasa na sisi hapa tunashangaa maiti sijui imeenda wapi. Tunazozana. Itakuwa aibu, wao wanajua kabisa kuna msiba na maiti haipo. Mimi ombi langu cha kufanya, tuwaambie majirani kwamba tuna wiki moja, kuna ndugu zetu wengine tunawasubiri. Maiti tumeipeleka hospitali ili tupate muda wa sisi kuitafuta hiyo maiti iko wapi, kwa sababu ni kama yani mzozo, watu wengine tumechanganyikiwa wote hapa. Maiti tumeiacha ndani na Baraka, tunatoka kuambia majirani, tena tunarudi maiti tumeikosa. Hapo ina maana kuna kizungumkuti hapo, tunachanganya.
Chawi hili.
Sikiza nikwambie.
Sawa, sisi tunaenda kuitafuta hiyo maiti, ila tusipoipata Baraka tutakuwa na nitakata hicho kichwa chako.
Hapo wewe. Tena ongea taratibu wewe.
Usiniambie niongee taratibu.
Tulia wewe.
Sio tunaelewana?
Sawa, tutaitafute, lakini tusipoipata huyu kaka huyu, mimi na wewe tunakufa wote.
We, tafadhali basi.
Tena nyamaza wewe.
Ugomvi bado kelele mnazidi kelele, familia mnaiaibisha.
Nyamaza nakwambia. Ongea nao wao. Ongea nao.
Familia mnaiaibisha.
Nasema ongea nao wao.
Tulieni basi.
Nishasema usinyoshe mdogo wangu kidole.
Nyamazeni.
Koma.
Wewe.
Sisi wote ni ndugu, tunapaswa kushirikiana.
Tulia.
Wewe.
Wewe.
Tulia basi.
Kome
Unijui.
Sawa, sawa.
kumnyoshea mdogo wangu kidole mbwa wewe.
Nakwambia
Sisi ni ndugu.
Wewe mwenyewe unijui vile vile. Unataka umuue na huyu?
Nyamazeni basi taratibu, tunajadili swala kama watu wazima.
Mshenzi mmoja wewe.
Tunajadili swala kama watu wazima.
Unamtishia nani?
Tunajadili swala kama watu wazima. Bana hapa hatupati jawabu sahihi. Yaani cha msingi na cha sekondari au majirani tunawaambia wiki moja tunawasubiri ndugu wengine wanakuja kutoka mikoani. Alafu sasa hiyo maiti tunawaambia tumepeleka hospitali. Ili sasa lengo kubwa katika hiyo wiki moja sisi kama ndugu tushirikiane kwa umakini sana kutafuta hiyo maiti. Basi naomba tushirikiane kwa wema.
Nakwambia nikikosa mbwa naanza na wewe.
Hem, nenda, naomba uniache.
Naanza na wewe.
Nyamazeni basi.
Mpuuzi mmoja.
Nasema hivi, subiri.
Tena ukome kuninyoshea kidole.
Umetamkia maneno mimi ya kuniuzika, ni mimi ndio nitakuzika.
Taratibu huko nje.
Nitamzika mimi huyu. Wewe ukishuhudia, labda sio mimi.
Sisi ni ugomvi wa kuja kuuana bure hapa.
Nakwambia hivi, labda sio
Swala letu tutafute maiti.
mimi nimekuelewa, hamna shida. Lakini hao
Mwanangu, sasa hapa tajiri umeshapata. Hapa nipe siku 3.
Sawa.
Nimalizane naye mimi nitengeneze vile vya kwangu ninavyojua mimi, kawapa kwa bibi umefika.
Sawa.
Hapa pesa umepata.
Sawa.
Na pesa hizi mwanangu ukipata ni siri yako, asijue mtu.
Sawa.
Ni siri yako.
Sawa.
Hata mkeo, hata wanao, hata mama yako mzazi. Usimwambie kitu chochote. Yaani wewe ni siri yako. Unapopata hizi pesa ni wewe unajua.
Ndio.
Maana kazi ulifanya unaona ni ngumu.
Ni kubwa, ni kubwa kweli.
Umeona ni ngumu na umechoka.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sasa wewe nenda siku ya 3 saa 4 uje. Umesikia baba eh?
Ndio.
Saa 4 uje ufuate hela yako na mavitu vyako vya kumalizia. Lakini unajua umesikia neno lakini. Usijaribu kumwambia mtu hiki kitu, ni siri yako.
Sawa. Kwa hiyo ruksa mimi kwenda.
Ruksa kwenda.
Asante.
Haya mwanangu.
Sasa nimepata ujumbe kutoka kwa wenzetu mikoa tofauti, Tanga na Sumbawanga. Inatakiwa tukawape sapoti. Kwa hiyo inabidi tujiandae haraka tuondoke.
Sawa mkuu, lakini hatuna mafuta ya kutosha.
Ni uzembe gani mnafanya? Kwa nini mafuta yanakwisha? Eh? Hamsemi siku zote. Haya, tunafikaje huko?
Lakini mkuu, wewe ndo kila kitu. Wewe ndo unajua kipo au hakipo.
Mlishindwa nini kunitaarifu mapema ili tushughulikie hilo swala la mafuta? Kwa nini msiniambie toka huku nyuma?
Tusamehe mkuu.
Mnafeli wapi? Kwani mnashindwa kuja kuniambia kwamba mafuta yameisha kiasi kwamba tuanze kuyashughulikia? Tumeletewa taarifa sasa hivi. Tunafikaje kwenda kuwasaidia wenzetu kule? Eti? Eh?
Haitajitokeza tena mkuu, tusamehe.
Sipendi uzembe. Kama kuna tatizo lolote mnakuja kuniambia mapema.
Inabidi tujadiliane mkuu, tunafanyaje? Liko chini ya uwezo wetu.
Hakuna kitu nachukia kama hichi mnachokifanya. Ukiona kuna tatizo ni bora mniambie mapema kwamba mkuu, kuna shida hii na hii na hii, ili tunatatua haraka.
Tusamehe.
Tumeelewana?
Sawa.
Naombeni radhi sana wenzangu huko mikoa tofauti huko mlipo. Sitaweza kuja kuwapa msaada kwa sababu vyombo vyetu havina mafuta ya kutosha. Ndio. Naomba sana sana mtusamee tu, ila wakati mwingine haitajitokeza tena. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nawapa amri kuanzia sasa hivi, naomba mkatafute huyo mwanamke mjamzito mumlete hapa. Naomba hichi kitu kisijirudie tena, na kikijirudia tena nitawapa adhabu kali. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, nendeni.
Sasa hivi jirani.
Salama za kwenu?
Salama tu za hapo.
Nzuri, poleni. Na mimi nilikuwa nakuja huko kwenu.
Sisi tunajaribu tu kupita pita, unajua tunamsubiria kaka mkubwa. Ndio. Ila samani haujaona mtu yoyote amepita labda na mzigo?
Sijaona.
Kweli?
Kweli sijaona. Sijaona kabisa. Kwani kuna nini?
Ndio hivyo tu, mambo mambo. Tunajua pale nyumbani kuna msiba. Hivyo yani.
Mnamkia lini?
Tumepeleka mbele kwa sababu tunamsubiria kaka. Kwa hiyo tuweke mambo tu ya kifamilia sawa. Ila kama haujaona mtu yote kweli kapita na mzigo?
Sijaona.
Kabisa.
Kabisa.
Basi acha sisi tuendelee kupita pita huko tu. Aya, twende mdogo wangu.
Ah, kweli.
Haya, karibuni. Haya jirani, poleni, na mimi nitakuja baadaye.
Haya jirani.
Haya, kwaheri. Haya, karibuni.
Paka juu kala mtaka siko. Ewe mzimu paka juu kala mtaka siko. Ewe mzimu paka juu kala mtaka siko. Nimekuja kuleta taarifa, nimekosa maiti ya mama mjamzito, naomba uje unisaidie. Kama kuna masharti mengine unipe. Na kuomba mzimu paka juu kala mtaka siko uje kwa ajili unisaidie kwa njia nyingine niweze kuondokana na hali ya umaskini. Ewe mzimu paka juu kala mtaka siko.
Ndio, ndio. Nimekusikia vizuri sana. Nimekusikia vizuri sana. Afadhali hata umekuja. Maana kijijini kwetu hapa kumetokea msiba. Kumetokea msiba hapa kijijini kwetu. Na huo msiba uko kwa kina Sea. Lakini baada ya msiba mganga amemuiba. Lakini nitakupa dawa nitakayokuongoza kwa mganga.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Nitakupatia dawa hii hapa.
Sawa.
Uende mpaka kwa mganga.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Usifanye makosa yoyote.
Sawa.
Na ukifanya makosa itakufanya kitu kibaya wewe mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi.
Haya.
Come baby. Come baby. Come baby. Come baby. Come baby. Come baby. Come baby.
Mbona una furaha sana? Umetuitia nini hapa?
Hapa kijijini kwetu kuna mwanamke mjamzito. Bahati nzuri huyo mwanamke mjamzito kafariki na yuko nyumbani kwa Swea. Kwa nataka niwaagize mkaichukue hiyo maiti mlete hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Come baby. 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 Come baby.
Nzuri. Karibuni.
Asante, mmeshindaje?
Salama. Za mtokako?
Samahani jamani, hapo nje kwenu hamjamuona mtu yote amepita amebeba mzigo? Mzigo? Mzigo gani? Maiti.
Maiti? Hebu iweke sawa, sijaelewa. Mzigo, maiti, mtu amepita maiti kivipi hao?
Yaani tulikuwa tunamsubiria kaka ili aje tufanye taratibu zote za mazishi, lakini ndio hivyo sasa, hatuoni, ndio maana tunapita pita.
Fafanua vizuri. Maiti, mzigo, kaka. Jinsi mlisema maiti mmepeleka mochwari nyie.
Eti kutafuta maiti mtu.
Eti mdogo wake.
Eti kwani hiyo maiti ilikuwa wapi?
Maiti ilikuwa ndani.
He? Maiti mnahifadhi ndani? Yaani mnakaa na maiti ndani?
Nyie. Sijaelewa. Sasa maiti mtaiwekaje ndani? Mnaweka maiti ndani. Sasa maiti kwa mochwari mnamsubiria kaka yenu kuja kuzika nyie.
Sasa imekuwa vipi ipo ndani tena?
Kwanza ina siku ngapi huko ndani?
Yaani mtu vipi? Sija kusikia, ndio kwanza nasikia leo, yaani maiti mnaweka ndani na mtu mzigo inakuwa vipi? Kwani ina siku ngapi humu ndani mpaka imeibiwa? Na kwa nini imeibiwa? Au mtu ana shida gani na maiti? Na hiyo maiti alikufaje kufaje mtu mpaka maiti ipotee? Mimi ndo kwanza nasikia leo.
Sasa kwa mjamzito yule.
Sijui kama namuona mjamzito. Haya basi, kama kuna lolote la kuwasaidia.
Tuambie sijui tumekosa hela, sijui kitu gani. Kwanza pole kaa.
Hatujamaanisha hivyo, kwanza poleni.
Okay, pole. Ila sasa mmetushtua. Baada ya maiti na kuweka ndani, si mngeomba msaada tungewasaidia. Haya basi tuwasaidiana sisi kufanyaje kuitafuta.
Sasa ndio maneno ya kiungwana
Kwa sababu sisi tunazo nazo, si ndio mdogo wangu?
Sasa mimi nashangaa maiti mnakaje vipi ndani, mtu amekufa mnaweka ndani au alifia ndani au ilikuwaje?
Kama mtatusaidia tunawasaidia.
Haya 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 mama, haya tunaenda.
Twendeni.
Haya.